Karibu kwenye programu hii ya kanisa ya EUJC, kanisa la Yesu Kristo ulimwenguni pote. Ni kusema kanisa lilianza ni mbinguni, na lile kanisa ambalo lilianza mbinguni lilikuja duniani. Na ndipo hapo kwenye Mwanzo tunaona Mungu katika mwanzo akaumba ulimwengu. Yaani ulimwengu aliumba, si ulimwengu ni mbingu na dunia. Ni kusema ya kuwa kanisa la Yesu Kristo, Yesu ni kujua ametoka wapi. Yesu ametoka ni mbinguni. Yaani kanisa ikuanza duniani, chanzo cha kanisa ni mbinguni, na lile kanisa ambao walilolianza mbinguni ndilo lilikuja duniani. Ndipo sababu kanisa hilo ni la Yesu Kristo ulimwenguni pote. Karibu kwenye programu ya Neno la Mungu katika lugha ya Kiswahili. Hii ni mara ya kwanza tunapitisha programu hii na tunaanza katika lugha ya Kiswahili. Tutazungumzia vile vile katika lugha zingine kama Kiswidi na Kifaransa. Kama wewe unajua lugha nyingine unaweza kutuandikia. Kuna watu wengine ambao walituzungumzia kutujulisha ya kuwa ni vizuri kupitisha hata kwa lugha mbalimbali ili watu wote wasikie maneno haya ya roho, maneno haya ya ukweli, kuelewa neno la Mungu katika sehemu, katika roho, sehemu ya rohoni. Karibuni tena. Ukiwa na Biblia yako unaweza ukachukua, kwa kuwa leo tutazungumzia kuhusu pumuzi, yani kupulizia. Namna gani Mungu Yesu alipulizia roho. Kwa sababu tunapoona katika makanisa mbalimbali pia wanasema juu ya jambo kuhusu kupulizia watu roho. Wanaposema hayo, utaona wanafanya mambo mawili. Jambo la kwanza, wanapulizia watu kwa kutosha magonjwa na kufanya maajabu. Ndio wanapuliza upufu. Unaona watu huko wanaanguka, kuna wakina mama wa ndugu, wakina baba nyuma, wanasubiri kushika watu kwa kuwa watu wataanguka. Wanapoanguka wawashike. Mambo kuhusu kupulizia. Je, kweli ndiyo Yesu vile naye alipulizia? Tunaposoma Biblia hakuna hata fasi ambapo Yesu alipulizia watu wagonjwa wakaanguka. Kia Yesu tu alikuwa anasema imani yako inakuponya. Alikuwa akitumikisha neno na imani ya mtu, anaombea na mtu ana nini, anapona. Ni sauti, neno la Mungu alikuwa anakitumikisha. Lazaro, wewe simama, kuja, toka nje. Anatoka na anakuja, hakuna kitu amefanya, anapulizia Lazaro atoke, wala magonjwa itoke. Yesu tena jambo la pili akakuja kupulizia watu, wanafunzi yani wake, akawapulizia, yani akawaelezea pokeeni roho. Ndiyo mambo haya ya kupulizia ambayo tutazungumza ni mambo ya ajabu sana. Watu wanapulizia kwa njia mbalimbali. Tunajua uchawi unakuwa wingi, maji inakuwa nyingi, nguvu mbalimbali za giza, hata shetani naye anafanya maajabu. Unaweza ukapuliziwa, haujui kitu gani wamekupulizia. Inaomba tujue kweli wanaponipulizia ni pumzi ya Mungu, na mtu ule anayepulizia, je, yeye mwenyewe ana pumzi? Jua anipulizie. Tusome katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, yaani Yohana Injili, sura yake ya 20 na mstari wake tutaanza hapo kwenye 22 mpaka 23. Naye akiisha kusema hayo akawavuvia. Yani twende kwanza 22, 21 juu, tushuke polepole. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Hapo ni Yesu anayesema. Yesu ni nani, ndugu yangu?
Inaomba tujue huyu Yesu ambaye anayesema Yesu ndio nini. Wengine Yesu wanamuona ya kuwa ni kama vile sanamu. Yesu leo wanamchora, wanamtengeneza na sura mbalimbali. Watu hawajui Yesu ndio nini na Yesu ni nani. Ukisoma katika kitabu hiki hiki cha Yohana Mtakatifu sura yake 1:1, neno la Mungu linasema, ndugu yangu, tangu mwanzo kulikuwako neno, naye neno huyo alikuwako kwa Mungu, yani alikuwa pamoja na Mungu, na neno mwenyewe ndiye Mungu. Ni kusema neno ule ndiyo kwa 1:14 alivaa, yani alikuja katika mwili akakaa kwetu akaonekana kwetu. Yani tumeona nini? Yani mwana wa Mungu mwenye utukufu, mwenye mamlaka na uwezo, yani katika kile ambacho kilichozaliwa katika mwili ule wa kibinadamu, neno lilivaa mwili ule. Hawawezi mtu akaona neno la Mungu, ila mtu ataona ni mwili. Unaweza ukaniona mimi, ila neno hili hauwezi hata siku moja ukaliona. Ndiyo Biblia inasema, na neno lile ndiyo Yesu, yani ndiyo Mungu mwenyewe. Ni kusema hata zile picha wanatufanyia za Yesu sio Yesu. Juu neno lingine la Mungu linasema pia hata hakuna jicho lililomuona, ni maneno yale, ni neno ambao jicho halikuwahi kuona. Yesu mwenyewe akasema ya kuwa utakaponiona mimi unaona nini? Mungu. Na mtu aweze akaona Mungu akaishi. Ile mambo yote, ndugu na dada, wewe ambao unatufuata, Yesu alipenda kuonesha ya kuwa hakuna mtu anaweza kamuona juu Yesu ni roho, ni kiumbe cha roho. Unaweza ukaona ule mwili ambaye anatumikisha. Yesu anaweza akatumikisha mwili wako, anaweza akatumikisha mwili wangu, anaweza akatumikisha mwili wowote wa rangi mbalimbali ulimwenguni, kwa ajili tu watu wasikie maneno haya. Sio kusema mwili ule tuanze uita Yesu, ile ni kosa. Yesu ni neno, na neno hili ambalo tunawaletea, tutakapolielewa tunaelewa Yesu, tutakapolipokea tunapokea Yesu. Ndugu zangu, tufungue macho, tunakuwa wakati mmoja wa hatari sana. Hapo wanasema hivi, Yesu alipowatokea wanafunzi, kwa kuwa alikufa akafufuka, akawatokea. Ujue alivaa mwili gani? Si ni mwili sasa wa roho. Wamemuona na macho gani? Je, ni macho ya mwili wala macho ya roho? Juu ukisoma katika Luka 24 maandiko yanatuelezea kuwa Yesu alipowatokea aliwafungua macho, ndipo sasa wakaelewa maana ya maandiko. Haleluya! Ni kusema ya kuwa Yesu anapokutokea inaomba kufungue macho ili umuone, na macho utakayomuona ni macho ya roho, na inaomba tujue rohoni macho ndiyo kusema nini? Ni haya macho ya kuonekana kwa macho ya kibinadamu, wala ni macho ya roho ile ambayo haiwezi nayo kuonekana. Na Yesu mwenyewe ni mtu wala ni neno hili ambayo tumewajulisha. Tunaona tunaanza kutembea katika siri zile za Mungu. Juu maandiko yanasema neno la Mungu ni siri. Wakorinto, yani katika Wakorinto 2:6 kushuka chini, Paulo anasema maneno haya yanaongea ni siri, ni maneno yenye kufichwa kwa ulimwengu, maneno ambayo hata viongozi wa dunia hii hawayakuyatambua. Yaani kwanza ni siri, neno la Mungu ni siri na lenye kufichwa. Ukiona tunapoongea neno la Mungu ambalo ni neno watu wote wanajua, yaani sio siri, yaani hayafichwi, ila neno la Mungu ni kwamba ni siri na yenye kufichwa. Wakati haulielewi ni kusema ile kabisa ni neno, na ndio ufanye nguvu uelewe neno hili, na neno hili ndio Yesu, na umpokee. Juu watu wengine wanasema utakapopokea Yesu wewe kuja tu omba ombi, mimi namwamini Yesu, nampokea Mwokozi, yaani umekushampokea. Wanasahau kama Yesu ni neno. Yaani tunasema kitabu hiki tunakiita ni neno la Mungu, ni kuanza Mwanzo mpaka Ufunuo.
Hili ndiyo tunasema Biblia pia neno la Mungu. Sasa utakaposema Biblia ni neno la Mungu na neno la Mungu ndiyo Yesu, na kama haujui Biblia ni kusema hauna Yesu. Juu ile ile Biblia, lile lile neno ndiyo yeye Yesu mwenyewe. Ndugu zangu, tufuate maneno ya Mungu, watu wasikuje kutudanganya. Tukiendelea vizuri, Yesu akawaambia amani uwe pamoja nanyi. Tunajua katika ulimwengu, ulimwengu unatafuta amani, ulimwengu unatafuta demokrasi, amani iwe. Watu wanasahau amani iko kwa Yesu, iko ndani ya neno. Juu Yesu ndiyo neno. Wakati ule ambao haujaelewa neno, haujalipokea, haujalijua, hauwezi kuwa na amani. Ndio utaona watu wanahangaika katika mioyo yao, katika maisha yao. Ni wenye kuhangaika. Leo anaingia katika kanisa hili, leo kesho anaenda katika kanisa lingine. Leo anambatiza hapa, anatoka anambatiza katika kanisa lingine. Leo anampulizia roho, anampa, kesho tena wakiita mtu wa kupokea roho, namuona tena anaenda kupokea roho. Unaona mtu ule hana amani. Kwa sababu gani? Hajapokea Yesu. Inaomba ajifunze kwanza maneno ya Mungu, hayaelewe katika sehemu ya roho, na ndiyo Yesu mwenyewe. Na pahali pale Yesu alipo, utakapompokea, amani iko pamoja na wewe na unapokea amani. Kwa sababu Yesu alisema ya kuwa katika maandiko, mimi na amani, amani nitakayowapa ni amani ambayo ulimwengu hauwezi ukawapa. Tujue ya kuwa kuna amani ya mwili, ndio hii ya demokrasi, ndio hii watu wanahangaika wakitafuta, wakipatia nchi kwa nchi. Hii ni amani ya watu, amani ya mwili, amani ya dunia. Kuna amani ambayo tunazungumza hapa ni amani ya roho, ni amani isiyoonekana, ni amani ile iko katika neno la roho pia. Juu maandishi siyo ndiyo neno la Mungu, ila katika maandishi kuna fichwa neno la Mungu. Ndani ya maandishi kuna siri, na ile siri ndiyo neno. Ndio tuna kazi ambayo tunayo, Mungu ametutuma ni kwa ajili ya kufunua siri ile ili watu wampokee Yesu. Haleluya. Tunaendelea 22. Naye akisha kusema hayo akawavuvia, yani Kiswahili kingine akawapulizia. Roho huyu ndugu yangu sio roho mchafu. Juu Yesu anajua kuna Roho Mtakatifu na kuna roho mchafu. Paulo alisema sisi hatukupokea roho wa dunia, ili tulipokea roho kutoka mbinguni. Ule roho kutoka mbinguni kwa Mungu ndiyo Roho Mtakatifu. Huu roho anapana katika dunia ndiyo roho mchafu. Ndiyo Yesu anasema wakati alipomaliza kusema maneno, ndiyo sasa akawavuvia, yaani akawapulizia. Ni kusema ya kuwa hauwezi pokea pumzi ya Mungu haujapokea kwanza neno. Inaomba mtu apokee neno la Mungu, alisome, alijifunze, alielewe, ndiyo sasa watampulizia. Yaani wakati ule wako na mpulizia. Wanapompulizia, su mtu akimpulizia anakuwa mtu mwenye kuwa na hai, anakuwa na uhai, anakuwa na pumzi. Yaani inaomba upate pumzi ya Mungu, ukuwe nafsi yenye kuwa na uhai, uanze na wewe kupumua na kutembea na kufanya kazi. Hapa tunaona uhai mbili. Kuna uhai mbele ya mwanadamu na kuna uhai mbele ya Mungu. Unaweza kuwa hai mbele ya watu, wanadamu, dunia inakuona, inasema ndugu ule, dada ule ni mzima, ni mwenye uhai, anavaa vizuri, ana nyumba nzuri, ana kazi nzuri, ana maisha. Hiyo ni maisha ya mwili, ni uhai wa mwili. Je, una uhai wa roho?